Mwenyekiti wa baraza la chuo cha usimamizi wa fedha nchini IFM Profesa Leticia Rutashobya amesema vijana wengi duniani wametajirika kwa kuitumia vizuri teknolojia ya habari na mawasiliano, hivyo kutoa wito kwa vijana wa Kitanzania nao kuiga mfano huo badala ya kuitumia teknolojia hiyo katika masuala yasiyokuwa na faida. Profesa Rutashobya alikuwa akizungumza na mwandishi wetu jijini Dar es Salaam katika mkutano wa pili wa kukua kwa teknolojia ya habari kwa maendeleo ya kiuchumi.
ICT inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Ukishapata ule utaalamu unaweza ukatumia ule utaalamu wa ICT kuanzisha biashara yako na ukatengeneza hela nyingi sana. Kwa hiyo ICT imewawezesha wengi sana ulimwenguni, hasa nchi zilizoendelea. Imewezesha vijana wengi sana kuingia katika kuweza kuanzisha biashara zao katika eneo la ICT na wamekuwa ni matajiri sana. Kwa hiyo vijana wasitumie ICT kwa mambo mengine ambayo hayana manufaa.
Upande wake, mkuu wa chuo cha IFM Profesa Tadeo Satta amesema mkutano huo wa masuala ya ICT unaokutanisha watafiti mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi na wanaamini utasaidia serikali katika kuendelea kuboresha mtandao wa serikali katika kuziunganisha taasisi zote za serikali.
Zinazofika karibu 75 ambazo zimeshaunganishwa, lakini pia kwenye huu mtandao ukitembelea utakuta taarifa mbalimbali kuu za serikali zipo, lakini tunavyozungumza sasa hivi tayari kuna wataalamu kwenye serikali za mitaa mathalan 77 ambazo zinashughulikiwa pia nazo ziunganishwe ili hatimaye tuendelee mpaka kukamilisha uunganishaji wa taasisi zote za serikali. Tunaenda kwa hatua kwa ajili ya kwa namna ambavyo mpango wa maendeleo wa serikali wa miaka 5. Kwa hivyo na sisi tunaendana na mpango huo. Kwa hivyo kuna malengo ambayo yamelengwa kwa ajili ya miaka hiyo 5, na hatimaye baada hapo itafanyika tathmini na kuona bado taasisi ngapi ili tuweze kuzimalizia.
Mkutano huo umeandaliwa na chuo cha usimamizi wa fedha IFM kwa kushirikiana na taasisi ya teknolojia ya Dublin ya nchini Ireland.